Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Hujambo. Je, umewahi kumwona mtu akitoa ushuhuda wa vile ameokoka, ukapigwa na mshangao, ukaona kana kwamba anadanganya kwa sababu zamani alikuwa mtu mbaya sana? Rahabu atatusaidia kuweza kumuelewa mtu kama huyo. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania mlango wa 11 kifungu cha 31. Kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Tunaambiwa ya kwamba mwanamke kahaba aliwakaribisha wapelelezi, na watu waasi walipokuwa wakiangamizwa, yeye hakuangamizwa. Tunaambiwa ya kwamba yeye aliokolewa kwa sababu ya imani, alikuwa na imani. Ni vigumu sana kuelewa mwanamke kahaba anawezaje kutoangamizwa wengine wakiangamizwa. Ili kuweza kulielewa neno hili, hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Yoshua mlango wa 2 kifungu cha 1 hadi cha 14. Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza. Akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko. Mfalme wa Yeriko akaambiwa kusema, tazama, watu wawili wa wana wa Israeli wameingia humu leo usiku ili kuipeleleza nchi. Mfalme wa Yeriko akatuma watu kwa Rahabu akasema, watoe watu wale waliokuja kwako, walioingia ndani ya nyumba yako, maana wamekuja ili kuipeleleza nchi. Yule mwanamke akawatoa wale watu wawili akawaficha, akasema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka. Ikawa kama wakati wa kufungwa lango la mji kulipokuwa giza, watu wale wakatoka, wala sijui walikokwenda. Wafuateni upesi, maana mtawapata. Lakini yeye alikuwa amewapandisha darini, akawaficha kwa mabua ya kitani aliyokuwa ameyatandika juu ya dari. Basi hao watu wakawafuata kwa njia iendayo Yordani mpaka vivukoni. Na mara wale watu waliowafuatia walipokwisha kutoka, wakalifunga lango. Tena kabla hawajalala akawaendea juu darini, akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu. Maana tumesikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo mliyoyatendea wafalme wawili wa Waamori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yaani Sihoni na Ogu, mliowaangamiza kabisa. Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote kwa sababu yenu. Kwa kuwa Bwana Mungu wenu, yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. Basi sasa nawasihi niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea ihisani, ya kwamba ninyi nanyi mtaitendea ihisani nyumba ya baba yangu. Tena nipeni alama ya uaminifu, ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu na ndugu zangu wanaume na wanawake na vitu vyote walivyo navyo, na kutuokoa roho zetu na kufa. Wale wanaume wakamwambia, uhai wetu badala ya uhai wenu, Ikiwa hamuitangazi habari ya shughuli yetu hii. Kisha itakuwa wakati Bwana atakapotupa nchi hii, tutakutendea kwa ihisani na uaminifu. Tunamuona mwanamke mbaya, mwanamke muovu, mwanamke mchafu. Yaani unaweza kutumia maneno yote mabaya ili kusema yeye ni mtu wa aina gani. Lakini tunamuona huyu mwanamke kwa sababu ya imani yake, wakati watu walioasi walipokuwa wakiangamizwa, yeye hakuangamizwa. Kuna maneno anayoyasema katika kifungu cha 11 na ni maneno ya maana sana. Hebu tuyasome tena. Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote kwa sababu yenu. Sikiliza hapa kwa makini. Kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. Huyu mwanamke hata igawa ni kahaba, yeye anatambua ya kwamba Yehova ndiye Mungu wa kweli. Anasema yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. Rahabu anatuonyesha ya kwamba watu wa Yeriko walikuwa wamesikia habari kumhusu Mungu wa Israeli. Walikuwa wamesikia aliyokuwa ameyatenda na kusikia vile alivyo Mungu mkuu. Lakini hata baada ya kuyasikia hayo yote, hao watu wengine ambao walionekana kana kwamba ni watu wazuri hawakumuamini, hawakuweka imani yao kwa Mungu wa Israeli. Lakini Rahabu, huyu mwanamke kahaba, yeye aliamua kutenda jambo ambalo lilikuwa tofauti na yale wenzake walioyatenda. Yeye aliamua kumwamini Mungu wa Israeli. Ukiendelea usome Yoshua mlango wa 6 kifungu cha 22 hadi cha 24, utaona ya kwamba Yoshua na wenzake walitimiza ahadi. Hebu tusome neno hilo. Tusome Yoshua mlango wa 6 kifungu cha 22 hadi cha 24. Naye Yoshua akawaambia wale wanaume wawili walioipeleleza nchi, ingieni katika nyumba ya yule kahaba, mkamtoe huyo mwanamke mwenyewe na vitu vyote alivyo navyo, kama mlivyomwapia. Basi wale vijana wapelelezi wakaingia wakamtoa Rahabu na baba yake na mama yake na ndugu zake na vitu vyote walivyokuwa navyo, wakawatoa na jamaa zake wote pia, wakawaweka nje ya matuo ya Israeli. Kisha wakauteketeza mji na moto na vitu vyote vilivyokuwa ndani yake, bali fedha na dhahabu na vyombo vya shaba na vya chuma wakavitia katika hazina ya nyumba ya Bwana. Tunaona ya kuwa Waisraeli walipoenda wakiongozwa na Yoshua ili kuuteka mji wa Yeriko, walimuokoa Rahabu na nyumba ya baba yake. Na ukiendelea kusoma neno la Mungu, usome katika kitabu cha Mathayo mlango wa kwanza kifungu cha 5, utasikia hivi: Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu, Boazi akamzaa Obedi kwa Ruthu, Obedi akamzaa Yese. Hii ni orodha ya majina ya uzao ambao Bwana Yesu alitoka, na tunaona ya kwamba Rahabu yuko hapo katika hiyo orodha. Rahabu alikuwa kahaba, alikuwa mtu mbaya sana, alikuwa ameyatenda maovu, lakini wakati ulifika na akamwamini Bwana Mungu akiwa Bwana wa maisha yake. Akaiweka imani yake kwa Bwana Mungu, akaiweka kwa Yehova, nayo maajabu yakatendeka, akaokolewa wakati watu wengine walikuwa wakiangamizwa. Na si hayo tu, jina lake nalo likaigizwa katika orodha ya uzao aliyotoka Bwana wetu Yesu Kristo.
Kunayo hadithi ya watu walioshangazwa na mtu ambaye alikuwa mbaya sana zamani. Watu katika kijiji fulani walisikia ya kwamba katika kijiji chao watatembelewa na mtumishi wa Bwana, mtumishi ambaye anatumiwa na Bwana na kuyatenda mambo makuu. Watu wakawa wanagojea kwa hamu hiyo siku ifike, na ili waweze kumuona na kumsikiliza huyo mtu wa Bwana. Siku ilifika na wakaenda mahali ambapo huyo mtu alikuwa akihubiria, na ni mahali ambapo palikuwa na uwanja mkubwa na maelfu ya watu walikuwa wamefika ili kumsikiliza. Watu nyuso zao zikiwa changamfu, wakawa wanasifu wakigojea wakati ufike ili walisikize neno. Wakasifu, wakaabudu, na hatimaye wakati ukafika, na mnenaji wa neno ambaye watu walikuwa wakimuita mtu wa Bwana akasimama katika madhabahu. Mtu mmoja akamtazama huku akiwa ameyakodoa macho na kufunua kinywa. Akauliza, "He, he, he, ninaona vizuri ama ni macho yangu yananidanganya? Yule ndiye mtu ambaye amenifanya nitoke kwangu nyumbani ili nije nimsikilize, ama yule si Kaini?" Mwenzake akamjibu akamwambia, "Ni yeye. Hata mimi nimeshangaa sana. Yule ni Kaini, ninamjua. Tulikuwa tukicheza na yeye wakati alipokuwa mtoto. Ninamjua vizuri sana. Na yule Kaini ambaye amesimama pale ili kuwadanganya watu, ninamjua. Si ni yeye aliyegeuka na kuwa mwizi na akawa anawatesa watu na kuwapiga vibaya sana? Huyu Kaini. Hata mimi ninamjua, ninayajua hayo yote. Yule ni mtu mbaya sana, ni vile watu hawamjui. Ni mbaya, ni mbaya sana, hata sijui amekuja hapa kufanya nini. Walipokuwa wakiulizana maswali na kujibizana, mtu mmoja ambaye alikuwa anawasikiza kwa makini sana akawaambia, "Hamjakosea. Yule mtu mnaona anayesimama pale ili kunena neno ni huyo Kaini, na hata mimi ninamjua. Ninajua alikuwa mtu mbaya sana, lakini wakati ulifika akaokoka, akamwamini Bwana na maisha yake yakageuzwa, akabadilika, akageuka, akawa kiumbe kipya. Wale watu ambao huyu Kaini amesaidia ni wengi mno. Amesaidia watoto, amesaidia wajane, anaenda hata gerezani na kuhubiri na watu wengi wanaokoka. Huyu si Kaini yule ambaye mlimjua zamani. Huyu ni Kaini ambaye sasa ni kiumbe kipya na anamtumikia Bwana kwa moyo wake wote. Tulieni msikilize, na neno atakalolinena nina hakika litawasaidia sana." Watu wakatulia, wakalisikiliza neno, na kwa kweli walifaidika sana. Kama Rahabu, Kaini alikuwa mtu mbaya sana, lakini wakati ulifika akamwamini Bwana. Bwana akamgeuza, akayabadilisha maisha yake na akamfanya kuwa mwana wa Mungu. Kwa imani Kaini akaokolewa, akageuzwa na akawa akimtukuza Bwana. Na ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Matendo mlango wa 8 kifungu cha 3, utasikia ya kwamba Mtume Paulo zamani alikuwa akilitesa kanisa. Na ukiendelea usome Matendo 22 kifungu cha 4, utasikia hivi: nikawaudhi watu wa njia hii. Watu wa njia hii ni Wakristo, na huyu ambaye ananena ni Paulo. Nikawaudhi watu wa njia hii hata kuwaua. He, nimesikia vizuri ama sikusikia? Paulo anasema aliua watu. Aliua. Hebu nisome tena.
Nikawaudhi watu wa njia hii hata kuwaua, nikawafuga, nikawatia gerezani wanaume na wanawake. Paulo zamani alikuwa mtu mbaya sana, lakini alikutana na Bwana Yesu na kwa imani akaokolewa, akageuzwa, akafanyika mtoto wa Mungu na akamtumikia Bwana Mungu kwa njia ya ajabu mno. Na huyo mtume Paulo katika waraka wake kwa Waefeso mlango wa 2 kifungu cha 8 na cha 9 anasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Paulo akaokolewa kwa neema kwa njia ya imani, akageuzwa akawa kiumbe kipya na akamtumikia Mungu akamtukuza. Na sasa tunapomtazama Paulo tunayaona maajabu ya imani. Na tunapofikiri juu ya Rahabu aliyemtangulia, pia tunayaona maajabu ya imani. Watu wabaya, watu waovu, watu wachafu wanaamini tu, wanamwamini Bwana Mungu tu, na kwa kuamini tu wanaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Wanageuzwa, wanafanyika watoto wa Mungu na wanamtumikia Bwana Mungu. Haya ni maajabu, ni maajabu ya imani. Nawe waweza kuwa mtu mbaya sana, na watu wanapokutazama wanakuona ukiwa mbaya mno. Lakini ukimwamini Bwana Yesu utaokolewa, utageuzwa, utafanyika mwana wa Mungu. Utamtumikia na utaishi naye milele katika mji wa dhahabu. Maajabu haya ni maajabu ya imani. Muamini Bwana Yesu, na watu watakapokuwa wakikutazama watakuwa wakiyaona maajabu ya imani. Bwana akubariki. Shalom.
Jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana, ninakuomba unishike mkono, niongoze safarini. Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Unitakase, unibariki,